Ya Nairobi Esther Passaris ametoa wito wa kuanzishwa kwa elimu jumuishi ya afya ya uzazi na masuala ya ujinsia shuleni, akisema ni hatua muhimu ya kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni. Akizungumza jijini Nairobi, Passaris alisema kuwa ongezeko la mimba za utotoni linachangiwa na ukosefu wa ufahamu wa kutosha kuhusu afya ya uzazi na afya ya kijinsia. Alielezea kuwa elimu hiyo inapaswa kuwapa wanafunzi taarifa sahihi na zinazoendana na umri wao ili kusaidia kuzuia mimba zisizotarajiwa na kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kutokana na mimba.
Some of our girls are getting pregnant very early because they don't know that when they have that touch relationship with their partners in school or their fellow students, that it will lead to pregnancies. So we need that. And then the second thing is we have a lot of teenagers getting pregnant very early, whether defiled or promiscuous. At the end of the day, when they do get pregnant, we need to make sure that that child becomes the only child that they have while they're pursuing their education. We need to make sure that they have commodities available to them. The idea that when we give commodities, children will be engaged more in sexual behavior is wrong. I think we need to make sure that we protect that child who was defiled from getting another child while she's still underage.